Usipochunga mke wako, unaweza kukuta nyumba unayokaa sio yako.
What?
Hawachelewi hawa. Anaweza kaja mhubiri kutoka Nigeria, kutoka Marekani, anasema toa sadaka ambayo inakuuma, ambayo ndio sadaka ya mwisho, ambayo unajimaliza, unajiteketeza. Mama nawaza kujiteketeza hapa ni nyumba tu. Unakuja kushangaa baba, watu wanazunguka nyumba wanaiangalia. Unasema nyie ni nani? Sasa ni wenye nyumba. Eh? Ni wenye nyumba? Eh. Kwani hii nyumba, kwani mke wako hajakwambia?
Yes.
Hapana, alitoa kanisani.
Oh my God.
Nyumba, eh? Kaangalia title deed, hazipo. Mama alikuwa title deed, kaweka kwenye kipochi, kapeleka kanisani. Nyumba imekabazikwa kati. Unamuuliza mama, ulianzaje kutoa nyumba? We, muogope Mungu. Muogope Mungu. Mungu akisema, mimi ni nani? Mimi ni nani? Niliona familia yetu itoe sadaka ya kujiteketeza.
Jesus.
Sasa hawa watoto tunapeleka wapi? Mungu anajua. Atajitwalia utukufu. Tutapanga kwa muda. Mungu atafungua milango mingine, tutajenga. Lakini Mungu akisema asipingwe. Nyumba imeenda. Kwa mama. Kuna vitu mule ndani inawezekana hata leo navyoongea havipo. Mama alibeba, kapelekea nabii, kapelekea mtume. Wewe unafikiri vipo? Wa baba, kagueni vitu. Kagueni vitu. Hawa viumbe hawa. Hey. Ndio maana mama unaweza ukampa capital afanye mtaji, auze vitu. Unashangaa mwisho wa siku yupo nyumbani. We, mbona hujaenda kufunga nini? Si hela. Kwani ile biashara ipo? Nilipeleka kwa Bwana.
What?
Nilipanda mbegu. Umepanda mbegu, mtaji wote capital umepeleka.
Is there anything wrong with your head?
Ndio.
Why they talk to me like that?
Hata yule mwanamke alimpikia Elia mkate ule wa mwisho. Lakini yule mama vyakula na unga viliongezeka.
We don't care.
Sasa wewe mbona upo nyumbani? Atajibu kwa wakati. Kuna tumama tumefilisi waume zao.
After God, fear woman oh.
Kwa sababu tu ya viimani vibovu vibovu, anatapeliwa, unatamani ukaezeke makofi, unagundua hii nayo sio sawa. Lakini wanasaidia, imani zao ziko faster.
God forbid.
Kama kaliamini, kanamwambia mume wake, twende tukamuite yule aje atakafufua. Mwanaume ni mtu wa kulizwa. Mtu akifa, mtu akifa.
Shut up.
Huyu sasa ndio amekwenda.
Funga mdomo yako.
Usimsumbue mtumishi. Kwanza siku kama hizi sio siku za kusumbua watumishi, sio za maandama, sio za nini. Baba akasema, tumama utu kituzuia, wacha kaende. Mama akamwambia yule mtumishi, tunaanza safari, usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo kwa sababu hatima ya uhai wa mtoto wangu iko mikononi mwangu. Nisipopambana, hakuna mtu atapambana kwa ajili ya mtoto wangu. Hakuna mtu atapambana kwa familia yangu. Mimi nataka nikwambie rafiki, Mtu atakayepambana kwa ajili ya familia yako hayupo.
Useme haraka.
Wewe ndio mwenye kubeba hiyo familia yako. Pambana. Mtu asikupunguzie mwendo. Kama kufunga funga, kama kuomba omba, kama kuamka usiku amuka, kama kukesha kesha. Maana familia yako iko mikononi mwako, hakuna atakaye kubebea.
God have mercy.
Kama unafikiria Mgogo anadanganya, Nataka uangalie crusades, then ufanye statistics zako wewe kivyako, uangalie ni jenda gani inaongoza hapo. Crusades mingi, yani church crusades mingi huwa na ladies. 99.9% ya crusades hii makanisa unaona ma deliverance sijui miracle huwa ni za ladies. Kwa nini? Wamekuanga yani wanaamini pastor akisema amesema. That is why unasikia Mgogo anasema unaweza kuwa hata ulinunulia bibi yako gari ama umemjengea nyumba, kumbe hiyo title deed na ile documents za kuonyesha wewe ndio mwenye gari haziko, alishapelekea pastor. That is why hata ukiangalia tu hapa Kenya, uangalie hizi churches, either kuna kesha ama kuna nini, wanawake ndio huwa wamejaa hapo, hasa akina mama wanakuanga convinced sana na hawa the so called men of God. Anaweza mwambia hata niletee mifugo zako zote, lete ni zangu, na ukijaribu kusema ngwe, anakuambia Mungu ndiye amesema. Sasa Mgogo anasema ladies wanakuanga easily convinced na the so called prophets. Sijui maoni yako ni gani hapo?
Ni rahisi kujiconnect na pastor kwa sababu ya vimisaada saada vyako,
Who told you that?
vitambaa vya suti, TV, somesha mtoto, unajiconnect na pastor. Lakini kuna kazi kujiconnect wewe na Kristo, kwa sababu yule hapokeagi rushwa. Wachungaji wetu wakati mwingine wanapokeaga rushwa, ingawa sio kokonyo.
Allah. Allah.
Wachungaji wengine wanapokea rushwa.
Wait.
Yaani anahongwa honga na Wakristo mpaka anashindwa kuhubiri kweli. Akitaka kukemea umalaya anagundua huyu mwenye kanyumba kadogo huko ndiye kamletea TV juzi. Akitaka kukemea ulevi, huyo cha pombe ndio analipa ada ya mtoto wake. Akitaka kukemea hivi, yule yuko hivi, ndio na kwa mwisho nabaki tu Mungu abariki maisha yako, pokea baraka, amen.
Hiyo ni mambo mzuri.
Sasa saa nyingine unakutana na injili kama hizi ambazo hazina unafiki, hazihitaji chochote.
After kusema ladies wako easily convinced, anaendelea kuongeza tu vizuri. Pastor anaweza ongwa. Unaweza patia pastor ka kitu kadogo akuconsider kwa maombi yake. Unaweza mpelekea kuku, unaweza mpatia pesa, unaweza fanya any favor akuconsider ama akuchukulie kama a close believer kwa ministry yake. Lakini sasa Pastor Ray anaongeza, unaweza onga pastor venye unataka, lakini utapatana wapi na Jesus Christ ama Mungu ndio umpatie ka kitu? Cause kitu kidogo yeye hataki, hana haja nayo. Sio kulingana na Mgogo anasema tafuta Mungu, wachana na pastor. We sikiza pastor tu as a way towards the Almighty, lakini usiweke akili yote kwa pastor hadi unaanza kumshonea suti na watoto huko home wanaumia. Unatoa sadaka kanisani na familia inaumia. Hiyo pastor anasema hiyo ni kama kupanda chumvi, cause pastor anaweza tumia mbinu yote kukukamua. Cause ukiangalia hata hapa Kenya sahii mapastors ni matajiri, ni mabillionaires. Angalia wengine hata wanaendesha magari, wengine wanapanda ndege, wako na manyumba mzuri mzuri, watu wamenunua manyumba, lakini believers tena sasa umemtajirisha hadi amepata pesa mingi, hadi ukimpelekea 500 anaona ni kama yani hakuna kitu umefanya, cause amezoea kupata a lot of money. We angalia pastors hata hapa Kenya, watu hadi wamenunua shamba, mtu amejenga kanisa, ameinvest kwa kanisa kwa sababu anajua nini, chapaa zinatoka hapo. So lazima pia sisi tukue very keen, kando na kubelieve pastor sana, usibelieve pastor kuliko venye una believe Mungu. Believe Mungu kwanza, then pastor afuate. Sio mi nimesema, ni Pastor Mgogo.